Bana, kama umefuatilia vizuri mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, basi huenda ukawa umekutana na sauti ya Mama Wema akidai kuwa kuna marafiki wanamfundisha tabia mbaya mwanaye, huku akitaja jina la mwigizaji Diana na kumuomba akae mbali na mwanaye kwani anampoteza.
Naomba mjue mimi ni mama yake Wema, na siku zote uchungu wa mwana hujua mzazi. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na Diana pamoja na Kene. Hao watoto siwataki hata kuwaona. Nikitaka Wema asonge mbele, hasongi mbele kwa sababu ya wale vijana. Wale watu hawana maana katika maisha ya Wema.
Mbali na hilo, mama yake Wema pia amegusia kuhusu timu Wema na kuwaomba wamunfollow Wema kupitia Instagram na kudai kuwa Wema anawadharau. Na akaongezea na kusema huenda wanafurahia ujinga ambao Wema anaufanya na wanashindwa kukemea maovu hayo. So kumekuwa na maneno mengi yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo sauti hiyo inayosambaa ikidai kuwa ya mama yake Wema, huku kila mtu akitoa mawazo yake kuhusiana na maneno aliyoyaongea mama Wema Sepetu. So Wema ameamua kumaliza kabisa hii story ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na hivyo kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alipost picha akiwa na mama yake mzazi na kuandika caption inayosomeka hivi: baada ya kile kilichosemwa na kufanyika, daima nitashukuru kuwa na wewe maishani mwangu. Na huo ndio ujumbe ambao Wema Sepetu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mama yake mzazi. Kwa hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wewe unaweza ukadrop comment yako hapo chini na mimi nitahakikisha naisoma comment hiyo kuhusiana na hicho ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba kwenye Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo. Ili kuendelea kupata stories kama hizi na ili kuwa mtu wa kwanza ni rahisi tu. Unachotakiwa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.